Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe tena katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu. Leo hii tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 18 na kuendelea. Na ujumbe huu ni maswali ambayo Yohana Mbatizaji aliyatuma kwa Yesu baada ya Yohana kuwepo gerezani. Yohana Mbatizaji amekuwa gerezani, alafu Yesu hajaenda kumsalimia wala hajaenda kumuona wala hajaenda kumtoa gerezani, hata kumwekea dhamana. Na Yesu alikuwa na huo uwezo, kwa maana yeye ni mtenda miujiza. Kumbuka Yohana Mbatizaji ndiye yule ambaye aliandaa njia ya Kristo. Yeye ndiye ambaye alitumia maisha yake kuhubiri na kuandaa taifa la Israeli na ulimwengu kumpokea mkombozi Yesu Kristo. Yohana ndiye yeye ambaye alimbatiza Yesu. Yohana ndiye yule aliyesema mimi ninatakiwa nishuke na Kristo ainuliwe. Yohana ndiye ambaye aliruhusu hata baadhi ya wanafunzi wake akawaambia nendeni mkamfuate, kwa maana yeye ndiye njia, yeye ndiye huyo mkombozi. Kwa hivyo mumfuate. Yohana alifanya kila kitu kwa ajili ya huyu Yesu na huduma ya Yesu Kristo. Lakini sasa Yohana yupo kwenye kibano. Mfalme Herode amemweka gerezani sababu ya ujumbe aliyokuwa amempa Mfalme Herode alipokuwa amemuonya kwa kitendo chake cha Herode kumchukua kwa nguvu mke wa ndugu yake. Kwa hivyo mfalme akamfunga Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana yupo gerezani, anatazamia kwamba Yesu atakuja kufanya kitu kwa ajili yake, lakini Yesu hakufanya chochote. Taarifa zinamfikia Yohana za yale mambo ambayo yanaendelea huko nje, na Yohana anaanza kupata kama wasiwasi ama anakuwa na maswali yanayoumiza moyo wake. Inawezekana na wewe labda ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, ama ni Mkristo ambaye uko committed, umefanya mambo mengi kwa ajili ya watu wengine, umesaidia watu, umehubiri Injili, umewekeza kwenye kazi ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo unashangaa, ni kwa nini Mungu hashughulikii hitaji langu? Ni kwa nini Mungu hashughulikii mahitaji ya watoto wangu? Ni kwa nini Mungu hakutani na hii changamoto ambayo imenitesa? Nimekuwa kana kwamba nimewekwa kwenye gereza ambalo ninajua kwa hakika anaweza kufanya kitu kwa ajili yangu, lakini bado Mungu amenyamaza. Kuna wakati unaweza ukajikuta unatamani kukata tamaa, unakuwa na maswali, je, Mungu kweli bado unaniona? Je, unaona jasho nilolitoa kwa ajili ya kazi yako? Kwa nini haunifuti jasho langu? Kwa nini haunifuti machozi yangu? Yohana yupo kwenye hali ya namna hiyo, na anaamua kutuma vijana wake ama wajumbe kwenda kumuuliza Yesu Kristo. Anasema katika mstari wa 18, Luka sura ya 7 mstari wa 18, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo. Habari za hayo yote, mambo yaliyokuwa yanatokea huko nje wakati Yohana yuko gerezani, mambo ambayo Yesu alikuwa anayatenda kwa watu wengine lakini hakutenda kwa Yohana Mbatizaji. Kuna wakati Mungu anaweza akaponya wengine wote isipokuwa wewe ambaye unamhubiri Mungu anayeponya, na unashangaa kwa nini mimi haniponyi. Mungu anaweza akawajibu wengine wote lakini hajakujibu wewe ambaye ndiye kipaza sauti chake, na unaweza ukajiuliza ni kwa nini. Ngoja tutaenda kujifunza na tutaona ni nini ambacho Yohana kinamtokea. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Huo ndo ujumbe amewapa. Anasema nendeni mkamuulize Yesu na mumfuate moja kwa moja, mumuulize, je, wewe ndiye yule ajaye ama tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake Yesu walisema, Yohana Mbatizaji, kwamba Yesu usije ukachangana na Yohana mwingine yoyote, tumekuletea ujumbe kutoka kwa yule aliyefanya kila kitu kwa ajili yako. Tumekuletea ujumbe wa Yohana aliyekubatiza wewe na taifa zima, kukuandaa na kukuandalia jukwaa la wewe kusimama. Wanamwambia Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, Wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna kitu kizuri ambacho nimekipenda, nimekinasa kutoka kwa hawa wanafunzi wa Yohana. Hawa jamaa walivyopewa ujumbe hawakuchakachua ujumbe waliopewa. Yohana amewaambia mkamuulize Yesu, je, wewe ndiye yule ajaye ama tumtazamie mwingine? Ujumbe mfupi, clear, short and clear. Wakaleta huo ujumbe na wakauleta na wao kama ulivyo. Najua kuna baadhi yetu wengine huwa tunajaribiwa. Unawezekana umepewa ujumbe na bosi wako, umepewa ujumbe labda na askofu wako, umepewa ujumbe na mchungaji ama na wazazi ama walezi ama mtu fulani mwenye mamlaka amekutuma ukamwakilishe mahali na ujumbe, na mara nyingine labda amekuandikia uende ukasome hiki ndio ukiwakilishe kwa niaba yangu. Lakini wengine huwa tunajaribiwa kuongeza. Unaweza ukaedit, unaweza ukapunguza ama ukaweka nyongeza ili kuongeza ladha, kuongeza kachumvi kidogo. Mara nyingine huwa tunafanya ili kutikisa watu ama kujionyesha kwamba sisi ni wa muhimu. Lakini hawa wanafunzi wa Yohana hawakuongeza wala hawakupunguza. Nataka nikupe changamoto wewe rafiki yangu, na mimi pia najipa changamoto. Tunapopewa ujumbe tuufikishe kama ulivyo, na zaidi sana ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo. Tunapolileta neno la Mungu tusiongeze wala tusipunguze kwenye kile ambacho tumepewa, tumekabidhiwa kuwakabidhi wengine ama kukiwakilisha kwa wale ambao Mungu ametuamini tuwape hilo neno. Usiongeze mambo yako ya kabila lenu ama mambo yako ya utaratibu wako ama mambo yako ya tamaduni zako. Tulihubiri neno la Mungu pasipo kuongeza wala kupunguza. Tulete ujumbe kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Peleka ujumbe kama ulivyo. Tujifunze kwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Wao ujumbe waliopewa na bosi wao wakauleta kwa Yesu kama ulivyo. Aidha ungemchoma Yesu ama ungemkwaza, wao ni wajumbe, mjumbe hauawi. Wakaleta kama ulivyo. Haya, tuendelee kusoma. Anasema saa ile na saa ile na saa ile ile Yesu aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona, ndipo akawajibu. Kwa hivyo wakati jamaa wameuliza lile swali, Yesu hakujibu kwanza, akapiga show pale, akawaponya wagonjwa, akaponya wenye pepo, akaponya viziwi, akaponya viwete, miujiza mingi ikatokea. Alafu ndipo anawageukia, anawaambia, akawajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana, mkamweleze hayo mlioyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Kwa hivyo anasema hayo ndio mkamwambie. Na mwisho anawaambia, naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Kwamba Yohana, utabarikiwa endapo hutakubali maumivu ya wewe kutokutendewa yakakufanya ukaacha kumwabudu Mungu ama ukaanza kumuonea mashaka Mungu uliyemtambulisha, Mungu uliyemtangaza, Mungu uliyemhubiri. Yaani kwa sababu hujajibiwa unataka hata kufuta kila ujumbe uliousema kuhusu Mungu, kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu ni mponyaji, kwamba Mungu anatosha, Mungu anaweza. Nataka nikwambie, Yohana anapewa ujumbe huu na Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na huo ujumbe ni kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi, kwamba hata kama Mungu hata nijibu mambo yangu, bado yeye ni Mungu wa kuaminiwa. Hata kama hata niponya hii changamoto, bado yeye ni Mungu mponyaji, na tutaendelea kumtangaza kama mponyaji. Hata kama hatamfufua kijana wangu, hata kama hatamfufua huyu na yule na yule, bado yeye ni Mungu anayefufua. Hata kama hataondoa uziwi na changamoto iliyopo, yeye bado ni Mungu ninayetakiwa kumhubiri kwa ujasiri. Heri yako ambaye hautakwazwa na Mungu.
Heri wewe ambaye hutajikwaa kwa ajili yake, wewe ambaye hutachukizwa kwa ajili yake. Kwa hivyo Yesu anatoa huu ujumbe kwa ajili ya Yohana na kwa sisi wote ambao tunamwamini Yesu Kristo. Usifike mahali ukamwonea hofu, ukamwonea mashaka, ama ukaonea mashaka ujumbe ulioutangaza kuhusu Mungu. Yeye bado ni Mungu wa kweli, yeye bado ni Mungu wa kuaminiwa, yeye bado ni Mungu mtenda miujiza. Anasema naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Usiyechukizwa na Mungu, kwamba Mungu hata kama bado hujanijibu, bado nitakuabudu, bado nitakutukuza. Mstari wa 24, basi wajumbe wa Yohana walipokwisha kuondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni, watu wenye mavazi ya utukufu wanaokaa kwa raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao, na kwa kuwa hawakubatizwa naye. Bwana akasema, ni wafananishe na nini watu wa kizazi hiki, nao wamefanana na nani ama na nini? Kwa hivyo Yesu baada ya wanafunzi wa Yohana kuondoka, ndipo Yesu anaanza kumzungumzia Yohana. Anasema, huyu ndiye ambaye alitumwa kuniandalia njia. Huyu ndiye ambaye ni mkuu kuliko manabii wote waliozaliwa na mwanamke. Nataka nikwambie rafiki yangu, kuna wakati unaweza ukadhani Mungu hajihusishi na mambo yako. Kuna wakati unaweza ukadhani kwamba umeachwa peke yako, lakini Mungu anayajua mambo yako. Na anapokuacha kwenye situation fulani, ujue kuna kusudi la Mungu kukuacha kwenye hiyo hali. Yeye ana mpango mzuri na maisha yetu. Mpango wake sio kutuumiza, lakini mpango wake ni yeye kupata utukufu katika kila hatua ya maisha yetu. Yohana akapelekewa ule ujumbe, na hatuoni mahali pengine popote ambapo Yohana aliweza kulalamika tena. Ni kweli Yesu hakwenda gerezani hata baada ya ujumbe huo wa wanafunzi wa Yohana. Bado Yesu hakwenda gerezani kwenda kumuona Yohana, lakini alimzungumzia Yohana nani? Na ninaamini Yohana alipopokea ujumbe, moyo wake ukaponywa, moyo wake ukafarijika kwamba ndiye yeye nilimtangaza, bado anafanya kazi. Hata asiponijibu kama ninavyotaka, bado yeye ni Mungu wa kuaminiwa. Hata asipojibu kulingana na matakwa yangu, kulingana na mahitaji yangu, yeye bado simjutii kumtangaza. Sijutii kutangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Nataka nikupe changamoto rafiki yangu. Haijalishi ni nini kitatokea ama hakitatokea, bado usijutie ujumbe uliohubiri kuhusu Yesu Kristo. Ulimtangaza yeye ni mponyaji. Hata kama wewe una changamoto inayohitaji uponyaji na bado huo uponyaji haujatokea kwa wakati huu, nataka nikwambie, endelea kuchangamka, endelea kumtukuza, kwa maana yeye kwa muda wake atafanya kila kitu kikae mahali pake. Kwamba Mungu hawezi kukupa msalaba pasipo kukupa neema ya kuubeba huo msalaba. Mungu hawezi kuruhusu changamoto pasipo kukupa neema inayofanana na hiyo changamoto. Ninakutamkia neema ya Mungu katika jina la Yesu. Heri mtu yule Asiyekwazwa na Mungu, asiyechukizwa na Mungu. Usifike mahali ukachukizwa na Mungu kwa sababu hajakujibu yale uliyomwomba na kumwamini, ama kwa sababu amewajibu wengine wote isipokuwa wewe. Bado yeye ni Mungu na una heri, umebarikiwa kama hutachukizwa. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa maneno yako ya uzima. Bwana, twende kwa nani? Wewe ni Mungu wa kweli, ni Mungu usiyesema uongo. Kama vile ambavyo ulimtia moyo Yohana na kumwambia heri yule asiyechukizwa na wewe. Bwana, tusaidie tusifike mahali tukajutia wokovu, tusifike mahali tukajutia ujumbe tuliohubiri kuhusu wewe, kwamba wewe ni muweza, wewe ni mponyaji, wewe unafufua, wewe unainua. Haijalishi ni nini kimetokea ama hakitatokea kwenye maisha yetu, bado unastahili utukufu wote. Tunakupa sifa na heshima. Mbariki msikilizaji wangu, mbariki rafiki yangu huyu, katika jina la Yesu, amen.